Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Ninaamini mambo fulani fulani kwamba tunaweza tukamhubiri Mungu mahali popote, saa yote, wakati wote. Na ndio maana Mungu akasema kwamba hubirini injili kwa kila mataifa. Kwa hiyo hata mkiwa mnaona tunatuma mambo kama haya katika mitandao ya kijamii, tunamaanisha kwamba ni kuhubiri injili katika mataifa yote. Basi leo ningependa tujifunze habari sana sana kuhusu mwanadamu. Na hapo nilipobezi sana, inabidi tujue kumuhusu huyu mwanadamu. Mwanadamu ni nani? Sasa kwa mujibu sasa wa somo langu, ningependa nianze na utangulizi wa haya mambo fulani. Lazima haya mambo yaweke kichwani na uyajue kwamba Mungu ana mambo mawili ambayo hawezi kuyafanya kabisa. Na jambo la kwanza ambalo Mungu hawezi kulifanya ni hili: wewe mwanadamu, kama haujapiga magoti kwa Mungu na kumwomba jambo lolote, usitegemee kama atafanya. Hilo ni jambo la kwanza. Mungu hawezi kufanya jambo lolote kama haujamuomba. Jambo la pili ambalo Mungu hawezi kufanya, Mungu hawezi kutenda kazi zake kama hajapata mwili wa binadamu. Na maanisha hivi kwamba Mungu yeye ni roho, ni mtu. Sasa ili aweze kufanya kazi zake hapa duniani kama miujiza, kuponya watu, kuwagusa watu, nguvu zake, kutenda na mambo kama hayo, lazima apate mwili. Na maanisha hivi, mtu akubali kutumiwa na Mungu. Umpe Mungu mwili wako, roho yako na nafsi yako, ndipo Mungu atatenda kazi zake hapa duniani. Amina sana. Basi narudi sasa kwenye somo langu la leo. Ni vyema mtu wa Mungu ukajua mambo fulani fulani kuhusu wewe mwenyewe ulivyo mwanadamu. Na anavyozungumzia mwanadamu ninamaanisha hivi: mwanadamu katika muunganiko wake ana vitu vitatu vilivyo ndani mwake. Cha kwanza ni roho, cha pili ni nafsi, cha tatu ni mwili. Na ninavyozungumzia haya mambo, nataka tuelewane mambo fulani fulani kwamba ili mwanadamu akamilike anatakiwa awe na vitu vitatu ambavyo ni mwili, nafsi na roho. Na ndio maana sasa ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 7 inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi puani ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Sasa neno mavumbi ya ardhi imetafsiriwa kama nyumba au gamba ambalo Mungu aliliumba kisha akapulizia pumzi puani. Amina. Kwa hiyo pumzi ambayo imepuliziwa puani ndiyo uhai wenyewe au ndiyo roho yenyewe. Hivyo roho ya mwanadamu ni pumzi ya Mungu. Amina sana. Kwa hiyo Biblia inasema hivi, mtu akawa nafsi hai. Sasa waweza kujiuliza, mtu ni nani? Kwa mujibu wa andiko hili, mtu ni roho. Na mavumbi ya ardhi ni gamba ambalo mtu ambaye ni roho kafunikwa nalo. Ndio maana Mungu alisema katika kitabu cha Mwanzo 1 ya mstari wa 26, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu. Kwa hiyo tunajifunza kwamba Mungu ni roho. Ukisoma maandiko utakutana na Mungu ni roho. Sasa kama Mungu ni roho, lazima utegemee kwamba kitu ambacho Mungu alikitengeneza kwa mfano wake lazima kitakuwa ni roho, yaani mtu. Amina sana. Sasa kwa maana hiyo sasa Mungu akatengeneza mtu ambaye ni roho, ambaye anafanana na yeye, na ndio maana ukawa mwanadamu. Sasa kwa hiyo inabidi uwe na mtazamo huu kwamba wewe hapo mwanadamu sio mwili. Lazima ujue kwamba wewe mwanadamu, huo mwili sio wewe, bali roho sasa ambayo ndo mtu yule wa ndani ndio wewe. Na maanisha hivi kwamba roho ndio wewe. Kwa hiyo roho ndio wewe ambayo sasa inakaa ndani ya nyumba, lile gamba la nje linaloitwa mwili. Narudia tena, roho ya mtu ndio wewe mwenyewe ambao unakaa ndani ya nyumba inayoitwa mwili. Na ndio maana sasa mtu akifa utasikia wanasema kwamba marehemu fulani fulani ametutoka, lakini utashangaa pale pale jeneza unaliona pale chini, lakini anasema mtu ametutoka. Ni nani aliyetutoka? Kumbe sasa ni mtu yule roho wake ametoka ameenda mbinguni. Amina sana. Sasa ukiwa na maarifa ya namna hii itakusaidia hata kuomba kwako, na mambo mengine ambayo inabidi uyajue ni hivi kwamba roho yako wewe mwanadamu imetoka mbinguni kabisa. Kwa wewe ni mtu wa mbinguni na Mungu ndio maana amekuumba. Usishangae sana mimi ninakuwa ninajiita heavenly man kwa sababu mimi ni mtu wa mbinguni, roho yangu imetoka mbinguni, na ndio maana nikifa mwili wangu utaingia chini ya ardhi, utatupwa, lakini roho yangu itakwenda mbinguni kumuona Baba siku zote katika jina la Yesu. Kwa leo ningependa tuishie hapa, lakini somo hili nitaendelea nalo part B. Mungu awabariki sana watu wote na ninashukuru sana. Majina yangu ninaitwa Emmanuel Chatanda, au ukishindwa kuniita Emmanuel Chatanda unaweza ukaniita Heavenly Man, yani mtu wa mbinguni. Of course I'm a person of heaven. Namshukuru Bwana katika damu ya Yesu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya muda mzuri huu ambao umeruhusu watu wasikie lile ambalo ulihitaji wasikie. Roho Mtakatifu, zidi kuwafungua watu hao, zidi kuwapa maarifa, zidi kuwapa nguvu, zidi kuwafundisha katika damu ya Yesu, katika damu ya mwanakondoo. Basi asante Mungu, na ninawashukuru nyote ambao tulikuwa pamoja katika kujifunza mambo fulani fulani. Pia usisahau kusubscribe my YouTube channel kwa kupata video zingine, maana nitakuwa nikiachia mafundisho tofauti tofauti. Amina sana, na Mungu awabariki nyote watu wa Mungu.